Mimi nina swali,
Kuna swali moja, mbili, tatu.
utanisikiza mwalimu. Hoja badaliki, sipasema unanijua.
Haya, uliza.
Asante. Mimi kwanza Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Wakristo mpo, mbona muitikii? Toeni sauti.
Waislamu,
Ehe, Waislamu salamu.
salamu alaykum. Mimi kwanza miaka yote nilifikiri hii miazara yenu au kutafuta kwenu maneno ya Biblia na Qur'ani, labda mnatafuta kitu kutoka kwa Biblia,
Eh. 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 Kitu gani?
na nimegundua kwamba
Mm.
Waislamu
Mm.
kuanzia wewe,
Mhm.
ukweli wanaujua kupitia maandiko matakatifu ya Injili.
Ukweli upi?
Tulia baba.
Haya, nimetulia.
Lakini sasa ukweli huu hamuwezi mkaupata mpaka mfanye kazi kama hiyo hiyo kama hapa kwenye miazara kama huu, ili mpate watu dhaifu, wanyonge, wasiojua maandiko ya Qur'an na ya Biblia,
Mm. Mm. Ipi hiyo? Eh. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Alafu tuwafanyeje?
hao ambao hawajui Wakristo wale wana Wakristo jina au Wakristo wanakwenda kanisani wanatoka, lakini maandiko hawatambui vizuri.
Eh. Kwa hiyo wewe umekuja hapo, wewe unajua maandiko vizuri,
Wao wanijua. Tulia baba, sinaeleza baba, tulia.
na wewe si nataka swali, muda unaisha. Swali lako nini?
Oh, 10:94 Qur'an.
Kitabu gani? 10:94. Si ni hayo bwana?
Sasa si ndio maneno hayo?
Maneno si ndio hayo bwana?
Hayo ndio maneno sasa.
Si umekuja msomi bwana.
Tena ameanza na Qur'an.
Eh.
Takbir Waislamu.
Allahu Akbar.
Nilisema mpaka wapitie huku, huku ndio roundabout. 9:10-94 inasema, na kama unayoshaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako, Mayahudi na Manasara, wale waliosilimu.
10:94. Mm. Mhm. Ehe. Pe maiki. Imesomwa hiyo. Hoja yako nini?
Tulia baba, ndiposa nasema
Nimetulia. Ehe.
nia yenu mkileta hapa Mkristo dhaifu.
Mm. Tumleta tumtoe hapo na unakuja wenyewe.
Nilikuwepo pale ukasema tulia basi mwalimu,
Huyo Paulo kaja mwenyewe hapa. Usisingizie uongo, watu walete wanakuja wenyewe.
nitakutajia kwa nini nimesema hivi.
Swali lako nini?
Ukasema sasa nauliza,
Ni haki. Ndio nikatoa aya ya kwanza katika 2:121, wale wanaosoma Taurati, Zaburi na Injili, kama wakisoma bila kupotoa tafsiri wala kuongeza bila kupunguza, wataiamini hii Qur'ani na wanasilimu. Wewe hujasilimu, hujaamini Qur'ani, ndio maana unasoma kitabu ambacho ni tafsiri ambayo ni potofu.
tulia mwalimu,
Uliza swali, ngoja swali.
nauliza kumbe nyinyi kazi mnaoifanya hapa ili watu wa Kristo wasilimu, kisha ndio muwaulize kutokana na andiko hili.
Uliza sasa. Ndio. Mm. Mm. Tuwaulize nini?
Ndio hilo swali sasa.
Swali gani?
Kitabu cha Qur'ani kweli maneno yake yote ni ya Mungu?
2:2 Qur'ani. Haina shaka maneno yake yote ni ya Mungu. Mpe maiki, anapoteza muda. Maneno yote ni ya Mungu. Wewe toa ambalo si la Mungu.
Suratu Araf 16, nisomee baba. Haya maneno ni ya nani?
Haya, msomee haraka haraka niingie kwenye 9.
Mimi nakushangaa.
Wewe soma 9.
7:16.
Suratu Arafa.
7:16. Araf. Aya 7:16. Aya inasema, akasema, kwa kuwa umenihukumia upotovu, basi nitakawalia waja wako katika njia yako iliyonyoka, ili niwapoteze.
Haya.
Asante baba. Qur'ani haina shaka. Na haya maneno yote ni ya nani?
Ya Mungu.
Haya maneno ni ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Mungu anasemaje?
Mungu ananukuu, sio anasema.
Tulia.
Mungu anasema.
Wacha aseme kwanza, alafu utarudi.
Haya, haya sawa. Haya.
Si kitabu chetu inasema, akasema, kwa kuwa tumehukumia upotovu, basi kwa kuwa umenihukumia upotovu, basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka niwapoteze.
Soma haraka haraka, soma. Ndio. Haya.
Tunakuuliza mwalimu, kwa imani yako wewe na Waislamu wote, Qur'ani ni maneno ya nani?
Maneno ya Mungu, ya Mungu.
Na haya maneno ya nani? Kwa hiyo Mungu anawaangalia kina nani?
Mungu ananukuu maneno aliyosema Ibilisi. Hebu mpe maiki huyo, mpe maiki huyo.
Mnawaleta Wakristo wanyonge ni shamba.
Anza 11, anza juu hapo.
Haya.
Haya, sasa fungua masikio na uketi taratibu, toa uchafu kwa masikio.
Alafu tuone kama yeye ni mwalimu. Anza 11 alafu tuone kama yeye ni mwalimu.
Mwalimu we, wacha, unajua, wacha atoe uchafu kwa masikio. Fungua masikio vizuri. Inasema
Wajua huyu tushamjua, unajua huyu atakuchemsha ili muda uishe, wengine wasiingie pale. Tushakutambua. Amejificha kwenye shamba la njugu, mgongo uko nje unaonekana.
amebeba gunia msumari, ana upara. Inasema kisha na hakika tulikuumbeni, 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 kisha tukakutieni sura, kisha tukawaambia malaika msujudieni Adam.
Unaona, Mwenyezi Mungu anaelezea kuhusu alivyowaambia malaika, anamwelezea nani?
Muhamedi
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia malaika msujudieni Adam. Maliza.
majukumu. Basi wakasujudu isipokuwa Ibilisi.
Unaona, Mungu anamwambia mtume isipokuwa Ibilisi alikataa. Alipokataa Ibilisi akafanyaje?
Hakuwa miongoni mwa waliosujudu.
Hakuwa miongoni mwa wale waliosujudu katika amri ya Mungu.
Mwenyezi Mungu akasema, nini kilichokuzuia kumsujudia nilipokuamrisha?
Sasa Mwenyezi Mungu akamuuliza Ibilisi, maneno haya anaambiwa Mtume Muhammad alikuwa hayuko. Maneno ambayo Mwenyezi Mungu anamwambia Ibilisi, ni kitu gani kimekuzuia usimsujudie Adam?
Ibilisi akasema,
Ndio Ibilisi akaanza kusema, mtume anahadithiwa na nani? Na Mungu, kwamba Ibilisi
Mimi, yani Mungu ndo anaeleza Ibilisi alivyosema.
alivyosema, anamwambia nani? Mtume Muhammad. Ibilisi kasema hivi, akajikuza, mimi Ibilisi ni bora kuliko huyu.
Mimi ni bora kuliko yeye, umeniumba kwa moto
Kwa sababu gani? Ibilisi likajitukuza kwamba limeumbwa na moto, akamdharau baba yetu Adam, kaumbwa kwa udongo.
naye umemuumba kwa udongo. Akasema Mwenyezi Mungu, basi shuka huko, haikufalii kufanya kiburi humu, hayatoka, hakika wewe umiongoni mwa wadhalilifu.
Ndiyo, maliza.
Akasema,
Akasema sasa Ibilisi
nipe muda nisife mpaka siku watakapofufuliwa viumbe.
akaomba kwa Mwenyezi Mungu apewe muda asife mpaka siku viumbe vitafufuliwa.
Mwenyezi Mungu akasema, utakuwa miongoni mwa waliopewa muda, lakini si mpaka wakati huo.
Akasema nini? Maliza, endelea.
Akasema Ibilisi,
Mungu anaendelea kutuelezea kupitia Qur'ani Ibilisi alivyosema. Yeye akasema nini?
kwa kuwa umenihukumia upotofu,
Kwa kuwa ushanihukumu potofu,
basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka,
nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka. Endelea.
ili niweze kuwapoteza.
Maliza, maliza, maliza wewe.
Mwalimu, majukumu. Kisha nitawafikia kwa
Anasema nitawakalia kwa mbele, atakaa mbele yao, atakaa nyuma yao, atakaa kulia kwao na kushoto kwao.
mbele yao na kwa nyuma yao na kuumeni kwao na kushotoni kwao.
Ni nini huu?
Mwalimu.
Msalaba huu.
Msalaba huo.
Huo ni msalaba. Kwa hiyo ukivaa msalaba, Ibilisi yuko mbele yako, yuko nyuma yako, yuko kulia kwako, yuko kushoto kwako. Na wewe unaamini msalaba. Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Subiri nakupa maiki. Kwani maiki peremende hiyo? Maiki si ice cream, subiri nitakupatia ishi hiyo. Hata ukitaka nakupa neno nyumbani. Waislamu mkono juu. Tuko wangapi Waislamu? Teremsha mkono. Wakristo mko wangapi wanaompenda Yesu mkono juu? Washaanza kupungua.
Hata yeye mwenyewe ampende, ona nyosha.
Hata yeye mwenyewe kunyoosha. Waislamu inshallah. Karibu kusilimu. Inshallah Waislamu, kabla sijamregeshea maiki yule, tufanye ile zoezi letu la kila siku kwa sababu muda nao unaisha, kwa sababu tuna safari ndefu na mambo chungu zima katika kazi hii ya dawa na katika kundi hili. Nadhani hapa kuna tulikuwa tunaweka bango hiyo posters hapo uone ile paybill number.